Sura ya katibu mkuu ni upendo. Sura ya katibu mkuu ni uwajibikaji. Sura ya katibu mkuu mimi ni ushirikiano. Nitashirikiana na wanachama wenzangu kadri inavyobidi tuhakikishe kwamba siasa ya Chama cha Mapinduzi inasimama. CCM oye! Tutashirikiana na kila ngazi na kila mwanachama kuhakikisha kwamba katika yale majukumu ambayo tumepewa Umoja wa Vijana, kila mwanachama anakuwa ni sababu ya majukumu yale kwenda kutimia. Lakini kwa kuwa mwaka huu ni 2025 na ajenda ni moja kama ilivyosema kwenye katiba yetu ya CCM ya 1977 toleo la mwezi Mei 2025, lengo kuu la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Kwa namna moja, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar; kwa namna ya pili, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi kama vijana tupo tayari. Tuko tayari kutafuta kura kwa ajili ya chama chetu, huku tukizingatia misingi ya falsafa ya 4R, kutafuta kura kwa amani, kutafuta kura kwa upendo, kwa utulivu na staha, bila kukashifu au kuvunjia mtu yote adabu. Na kwa kuwa kikatiba katibu mkuu ndo mkurugenzi wa uchaguzi, aidha kichama kama katibu mkuu wa chama, na kijumuiya kama ni katibu mkuu wa jumuiya, na mimi ndo katibu mkuu wa Umoja wa Vijana ambaye nahusika katika kuratibu chaguzi zote za kwetu katika taasisi yetu. Naomba kupitia hadhara hii tutoe maelekezo kwa Umoja wa Vijana nchi nzima kwamba mwenyekiti wetu katika hadhara mbalimbali ametuelekeza kutafuta kura katika ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Hivyo basi sisi kama Umoja wa Vijana tumepokea maelekezo hayo na tayari tumeshaanza kuyatekeleza na tutayatekeleza kwa ufanisi wa hali ya juu.
Yesu ninayemtumikia amekutoa kwa wheelchair, nenda ukaishi kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Hodi Tanzania, hodi Mbeya. Mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kimataifa Pastor Ezekiel wa New Life Prayer Center and Church kutoka nchini Kenya anawakaribisha kwenye mkutano mkubwa wa miujiza, ukombozi na nyota utakaofanyika chuo cha kilimo Uyole, Zambia Road, kituo maarufu kilimo, jijini Mbeya nchini Tanzania, kuanzia tarehe 24 mpaka 28 mwezi wa 9. Muda ni kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea.
Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0774781537 au 0689822510.
Siku 5 za maajabu ya Yesu yasiyo na idadi. Watu wote wenye shida mbalimbali na wenye magonjwa wataombewa na kupona, na pia kutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa la Tanzania. Usipange kukosa baraka hii.